إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داع إلى رضوانه، واشهد أن محمدا عبده ورسوله مخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الكرام، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إخوة الأفاضل، أما خطبتنا الجمعة اليوم سنوصي أنفسنا في العنوان غير سلوكك قبل رمضان. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salam kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unwani ya hutuba yetu ya leo, badilisha tabia zako kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ghayyir sulukaka qabla Ramadhan, badilisha tabia kabla ya mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzawadia mwezi mtukufu wa Ramadhan ni katika mawasimul khairat, na akawa ana malengo katika kuuleta ule mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lengo ni annajni taqwa, ili tuweze kuchuma ucha Mungu. Faqala ya ayyuhalladhina amanu, asema enyi mloamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu funga ya mwezi wa Ramadhan, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walofaradhishwa walopita kabla yenu. Lengo la hii Ramadhan, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Lengo Ramadhani ni kujichumia ucha Mungu ndani ya ile Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, annasu fi Ramadhani asnaf, au annasu fi istiqbali Ramadhani asnaf. Watu katika kuipokea Ramadhani wamegawanyika katika makundi mengi. Miongoni mwa hayo makundi sasa, aswinful ula, kundi la mwanzo ni man Ramadhani indahu athqalu fi qulubihim, ni wale watu ambaye katika Ramadhani kwao inakuwa ni nzito, athqalu ala qulubihim min jibali rawasi, Ramadhani kwao inakuwa ni nzito kama vile wamebebeshwa majabali. Yaani mtu anaanza kukonda kabla ya Ramadhani kuingia, anaanza unakuja mwezi wa kunitesa, kama vile unakuja mwezi wa yeye kuingia jela kwa wakati ule. Hawa watu ni akina nani? Lima fi qulubihim min almarad, Kwa sababu watu hawa kwenye nyoyo zao kuna maradhi. Sababu watu hawa kwenye nyoyo kuna maradhi. Fahaulai aktharuhum, wengi watu hawa yakhtimuna Shaabani bilmaas, wanamaliza mwezi wa Shaabani kwa kufanya maasi. Ukienda maeneo ya pwani wanakuambia tunavunja jungu. Manake ukifika ule mwezi wa mwishoni mwa mwezi wa Shaaban, mwanzoni na Ramadhani, mwishoni kwenye Shaabani watu wanavunja jungu. Manake wanafanya maasi ya mwisho. Hawa watu wanahitimisha mwezi wa Shaaban kwa kufanya maasi, kwa sababu kesho ghadan sanakunu fi Ramadhan, lidha nasi llaha alyawm qabla Ramadhan. Kesho tutakuwa kwenye Ramadhan, kwa hiyo tumuasi Allah leo hii kabla hatujaingia kwenye Ramadhan. Na hawa wako wengi sana. Watu mpaka leo hii wanaiabudu Ramadhan. Mtu anaishi na mwanamke hajafunga naye ndoa, ikikaribia Ramadhan anamwambia nenda kwenu kwanza ili tuipishe Ramadhani. Yaani siku zote hizi wameishi hawajafunga ndoa, ikikaribia Ramadhani anamwambia nenda kwenu kwanza ukapumzike ili tuipishe Ramadhani. Manake tusije tukaendelea kufanya maasi ndani ya Ramadhani. Ramadhani ikiisha, njoo Ramadhani imeisha. Ina maana ile siku ya mwanzo ya Shawali wanafuturiana, Ramadhani imeisha. Siku ya kwanza ya Shawali mke anarudi na hawajafunga naye ndoa. Hapa walikuwa wanaipisha Ramadhani. Wengi wa namna hii. Wengine pia vile vile wameishi muda wote hawajaona jambo muhimu kama kufunga ndoa. Ikikaribia Ramadhani, kesho tutanuia tutafunga, tufunge ndoa leo ili Ramadhani siku tukute katika haya maasi. Wanafunga ndoa kwa sababu ya Ramadhani, sio kama ibada. Na wengine wana wapenzi wao wanaahidiana tukamalizie Shaabani ili kesho tuingie kwenye Ramadhani. Wanaenda kuvunja jungu pia watu hawa. Na ndio utawaona watu hawa hum musri'ina baada qadai au baada intihai Ramadhan, baada ya kumalizika Ramadhan, awalu yaum, siku ya mwanzo, satarahum fil maas, utawaona katika maasi. Na ndio tunaona hata kwenye barabara zetu, na hasa ile idi ambayo inaitwa kwamba idi ya pili, waona mpaka matrafiki wamesimama barabarani kwa sababu ya uhalifu. Waona mpaka maaskari wanapatikana baadhi ya maeneo muhimu kwa sababu ya uovu unaofanywa na watu. Watu wanalewa mwanzo wa kumalizika tu Ramadhani, kuingia mwanzo wa Shaaban wa Shawali, tayari watu wanaingia katika maasi. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu waliipokea Ramadhani kwao kama ni adhabu, wala hawakupokea Ramadhani kama ni mwezi wa kheri. Waliipokea Ramadhani kama vile imewanyima starehe zao, alafu wataendeleza baada ya Ramadhani. Kuna wapo watu wanaipokea Ramadhani katika mfumo wa namna hii. Lidhan wayufturuna awwala yawmin fi shawali bilmaas, siku ya mwanzo wanafungua kwenye Shawali ya mwanzo, wanafungua pia kwa maasi, kwa sababu waliipokea Ramadhani wakaacha maasi, wakafunga maasi kwenye mwisho wa Shaabani, wanafungua na maasi mwisho wa Ramadhani. Lidhan fasawmuhum adatan walaysat ibada, funga yao imekuwa ni mazoea na funga yao sio ya kiibada. Hawa watu hatusemi kwamba wamefanya ibada, hawa watu wametekeleza ada, yani ile hali inayojirudia kila mwaka. Wamefunga kimazoea, kwa sababu tumezoea kila ukifika mwezi huu tunaacha maasi. Sinfu thani, kundi la pili, hum man yara Ramadhan qati'an li shahawat, ni wale ambao wanaona Ramadhani inakuja kuwakata wao na maasi na shahawa, wa mani'an lahu min maladhatihi, na Ramadhani imekuja kuwazuia na starehe. Fahuwa yasta'iddu li Ramadhan kaannahu musimun libarakati khasatan, wanajiandaa na Ramadhan kama vile ndiyo wakati wa baraka maalum.
Kama qala baadhu haula, kama walivyosema baadhi ya watu hawa, idha al-20 min sha'bani wallat fawasil sharbi lailataka bin nahar wala tashrabu biaqda'i sighari fa inna alwaqta dhaqa 'inda as-sighar. Pindi Shaabani ikimalizika 20, tunaenda kwenye 10 la mwisho la Shaabani la kumalizia Ramadhani, watu hawa wanaacha kufanya maasi. Fawasala shurbi laila kanahar, wakaanza kufanya matendo mazuri, wakakita kwenye matendo mazuri, wakaachana na kula mchana, wakaingia kwenye kufanya ibada. Wala tashrabu biaqdahi sighar, watu hawa hawanywi kupitia vyombo vya watu au glasi za wadogo, lakini watu hawa fa innal waqta dhaqa inda anisighar, wakati kwao umewabana, hawana kufanya mambo madogo tena ya kipuuzi. Kwa wanaingia na jidia kwa kufanya tauba na istighfari na taa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile ni kundi la pili. Wasinifu thalith, kundi la tatu wanaingia kwenye Ramadhani, hum wukalau Iblis, wanakuwa ni mawakili wa Iblis, wanamwakilisha Ibilisi kwenye majukumu yake. Wa ikhwanu shayatin, na hawa ni ndugu zao na mashaitani. Kwa sababu gani? Raau anna Allaha qad salsala fi Ramadhani maradat aljin, wameona kwamba Allah amewafunga majini wote, amewafunga mashaitani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faqamu hum maqamahum, wao ndo wakasimama sehemu ya mashaitani ambayo Allah amewafunga mashaitani kwenye mwezi wa Ramadhani, wao wakashikilia nafasi ile, wakatenda. Wa akhadhu makanahum fi ifsadi siyami nasi wa qulubihim, wakachukua sehemu za mashaitani katika kuharibu nafsi za watu, katika kuharibu funga za watu, katika kuharibu nyoyo za watu. Watadhyi'i thawabahum wa ajrahum, na kupoteza thawabu za watu na malipo ya watu. Wasariqati awqatihim, na kuiba nyakati za watu. Wasariqati awqatahum, na wakaiba nyakati za watu. Bima yu'ridhuna min aflami wa musalsalat, katika yale ambayo wanayaonyesha katika mambo ya filamu, mambo ya video na kadhalika. Hawa wamekuwa ni ndugu zao na mashaitani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanzo unaingia Ramadhani, mtu anaangalia banda zuri la kwenda kukaa kuangalia mpira, mechi zitacheza. Yaani mwezi wa Ramadhani tutaumalizia wapi? Mahala ambako kunapendeza kwenye kukaa kumaliza mpira. Badala ya kufanya adhkari za kusoma Qur'an, badala ya kufanya adhkari za kumdhikiri Allah, anaenda kupoteza wakati wake katika kutizama mpira. Wengine wameweka filamu mbalimbali, wanaangalia maigizo na maonyesho ya wasanii, mchana wote unamalizika, yeye yuko katika hali ile. Kwa hiyo kwa muda huu wa Shaaban ambaye ndo inamalizika Shaaban, leo tuko kwenye 22, wao wanatafuta zile CD na DVD na flashi zile ambazo ni kwao wanaona ni nzuri za kuja kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wanaangalia aina almasaif, wao wanaangalia aina musalsalat. Hawa pia ni awanu shaitani, hawa ni wasaidizi wa shaitani. Mwingine amekaa kabisa anachonga drafti, hili ni la mwezi wa Ramadhani. Hawa ni katika awanu shaitani ambayo wanamsaidia shaitani baada ya kwamba ameshafungwa. Lidhan waqad iftitinu fi ighra'i nas wa ighwaihim, hawa wamefitiniwa katika kuwadanganya watu na kuwapotosha watu. Haluhum kahali man qala, hali yao ni sawa na hali ya yule aliyesema wa kuntu mra'an min jundi iblisan fartaqa, mimi nilikuwa ni mtu katika majeshi ya Ibilisi, Ibilisi kapumzika. Fartaqa, Ibilisi kapumzika, mimi nikapandishwa daraja. Bi alhalu hatta kana iblisa min jundi, Nikapanda daraja mpaka Ibilisi akawa ni katika majeshi yangu. Mimi nilikuwa ni katika majeshi ya Ibilisi, lakini Ibilisi baada ya kupumzishwa, mimi nikapanda daraja mpaka Ibilisi akawa ni katika majeshi yangu. Hawa pia wapo katika mwezi wa Ramadhani, wanapatikana. Fa immata qabli kuntu ahsanu ba'dahu, asema akifa Ibilisi kabla yangu, basi mimi nilikuwa nikitenda mema baada yake. Taraiqu fisqi laisa yahsinuha ba'di, nimezama kwenye ufisadi, kwenye ufasiki, hakuna aliyenifikia kutenda ufisadi kwa juhudi baada yake Ibilisi. Aswinfu rabi, kundi la nne katika wale wenye kupokea Ramadhan ni mayastaiddu li Ramadhan, ni wale wanaojiandaa kwa ajili ya Ramadhani bi takhzini mat'umati wa mashurubati, kwa kulimbikiza vyakula na vinywaji. Ramadhani inakuja, sukari itapatikana wapi bwana? Tende vipi? Ramadhani inakuja, mchele umepanda bei, tutafanyaje? Hao wanaangalia Ramadhani kwao ni ya kula na kunywa. Wameijalia Ramadhani ni ya kula na kunywa, mpaka inafika mahala mtu anakuambia leo sijafunga, nilikosa mboga za usiku. Na maana za mchana zinapatikana, za usiku hajapata. Leo sijafunga, nilikosa daku. Chakula cha mchana kinapatikana, daku inakosekana. Huyu ni mtu ambaye yeye anafunga kwa ajili ya vyakula na vinywaji. Hawa pia wanakuja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aswinful akhir, kundi la mwisho katika hawa nayo ni ahlul imani wa taqwa, watu wa imani na uchamungu. Wa hum ahlul imani wal fahmi wal aqli, ni watu wenye imani kwenye nyoyo zao, wenye ufahamu na wenye akili. Wana imani, wana ufahamu, wana akili. Alimu qimata Ramadhan, wakafahamu thamani ya Ramadhani kwao wao. Ramadhani kwao ina thamani gani? Wa maksudu Ramadhan, na makusudio ya Ramadhani inda rabbihim, mbele ya Mola wao, min tashri'i siyam, kutokana na Allah kuwawekea sheria ya kufunga. Hawa wakajua thamani ya Ramadhani ambaye Allah amesema kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wakajua kwamba kumbe Ramadhani lengo lake ni ucha Mungu. Alhamdulillah wakafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i almustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tasalahu ibadallah qabla Ramadhan, hakikisheni kabla haijaingia mwezi wa Ramadhan kila mmoja asuluhishane na mwenzake, kila mmoja apatane na mwenzake. La yakuna inda qalbi akhihi ghil, asiwe katika moyo wa ndugu yake ana kifundo, ana kinyongo. Ndani ya Ramadhani watu wananyamaziana, na hili tunawaambia tambueni ya kwamba yumsahu alkhata liajli alukhuwa, yatakana tufute makosa kwa ajili ya undugu, ili undugu wetu ubakie. Wala yumsahu alukhuwa liajli alkhata, wala hauwezi ukafutwa undugu kwa sababu ya makosa. Yumsahu alkhata liajli alukhuwa, huwa tunafuta makosa yalopita ili tuendelee kuwa ni wandugu, lakini hatutakiwi kufuta undugu kwa sababu ya makosa yalopita. Lakini pia wa inda al-isaa fala tufakiru bi aqwa rad, mwenzako atakapokukosea usifikirie jawabu zito ambayo unamwambia hili nikimjibu hatokula siku mbili, yani nitamjibu mpaka atashiba atakinaika, nikimjibu hatokula, hatonisemesha tena maisha yake yote. Usitafute majawabu ya namna hiyo. Kwa hiyo tunaambiwa tambua ya kwamba wa inda al-isaa la tufakiru bi aqwa rad bal fakir bihifdhi al-wud, usifikirie kutoa majawabu makombora mazito mazito ya kumuudhi mwenzako, bali wewe fikiria ni vipi naweza nikauhifadhi undugu ukaendelea kubakia, ni vipi naweza nikaulinda undugu wetu ukabakia.
Falmawadda tazulu biqabahati radd, mapenzi yanaondoka kwa majawabu mabaya, kwa maneno machafu. Mapenzi yanaondoka kwenye nyoyo zetu. Kun muhsinan hatta wa in lam talqa ihsanan, kuwa ni mtu mwema hata kama hujatendewa wema na watu. We kuwa ni katika watu wema hata kama hujatendewa wema. Laisa liajlihim bal lianna Allaha yuhibbu almuhsinin, sio kwa ajili ya hao watu, bali tenda wema kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda watu wema. Lidhan, kwa hali hiyo sasa usije ukamdhulumu mwenzako na Ramadhani iko mbeleni ikashindwa kupokelewa funga yako kwa sababu ya dhulma unayemtendea mwenzako. Limadha la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu kama una uwezo wa kujiepusha na dhulma. Fadhulmu akhiruhu yufdhi ila nadam, dhulma mwishoni inapelekea kwenye majuto. Dhulma, mwisho wa dhulma ni majuto. Wahdharu ukhayya min madhlumi da'watahu, jihadhari na dua ya mtu aliyedhulumiwa, akasimama usiku akatawadha, akaswali rakaa mbili, akanyanyua mikono akamwambia ya Rabbi, nimekuachia dhulma nilofanyiwa. Jihadhari na dua ya mtu huyo, jihadhari na dua ya mnaye. Wahdharu ukhayya min almadhlumi da'watahu, jihadhari na dua ya mtu aliyedhulumiwa. La taakhudhannaka sihama al-lail fi dhalama, usije ukapatwa na mshale wa usiku katika giza. Mshale wa usiku katika giza ni upi? Dua ya mtu aliyedhulumiwa akaomba wakati wa usiku, wakati huo tanamu ainaka walmadhlumu muntabiha, macho yako yamelala, wewe umelala, aliyedhulumiwa yuko macho, anaumia kwenye moyo wake, anaomba. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanam, anakuombea dua na jicho la Allah halijalala, liko macho. Ndugu zangu katika imani, tusiporekebesha mambo haya kabla ya funga, tusipojiandaa vyema kabla ya funga, funga zetu zitakuwa ni habaa manthura. Itakuwa waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaan manthura. Angalia athari ya hadithi aliyoipokea Ubaid maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anna mraataini swamata ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuna wanawake wawili walifunga. Hawa wanawake wakafunga katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wamefunga hawa wanawake wawili. Wa anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulallah inna hahuna imraataini swamata. Akaenda mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume, kuna wanawake wawili wamefunga wako mahala, lakini wa innahuma qad kadat an tamuta, wamekaribia kufa hawa wanawake, minal atash, kutokana na kiu ya maji. Fa'arada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam au sakata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akanyamaza au hakutaka kuzingatia maneno hayo. Thumma ada, huyu mtu akamrudia tena bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala arahu faqala ya nabiy Allah innahuma wallahi qad mata au kadata an tamuta, hawa wanawake wawili ima wamekufa au wamekaribia kufa na kiu ya maji kwa funga zao. Bwana Mtume akasema ud'uhuma, waleteni. Fajaata, wakaletwa wale wanawake. Fajia biqadahin, Mtume akaletewa kikombe au glasi. Faqala li ahadihima liihdahuma, Mtume akawaambia katika hao wawili, tapika, qai, tapika. Faqaat min qai'in wa damin wa sadidi, huyu mwanamke akatapika usaha, damu na uvundo mchafu, mpaka ikafikia mahala kile kikombe kikafikia nusu ya kujaa, hata faqat ila nisf qadhi, kikafikia kwenye nusu ya kujaa. Thumma qala lilukhra, akamwambia mwingine qai, tapika. Faqaat qai'an wa sadidan wa daman wa lahman abitan, akatapika usaha, akatapika damu, akatapika nyama ilooza uvundo, hata mtalaat alqada, kile kikombe kikajaa. Baada ya kujaa, Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna hataini imra'atayn, hawa wanawake wawili hawa, inna hataini imra'atan, hawa wanawake wawili, swamata amma ahalla Allahu lahuma, wamefunga katika yale ambayo Allah ameyahalalisha, wa aftara ala ma harrama Allahu alayhima, lakini wamefungua katika yale ambayo Allah amewaharamishia. Nini maana yake? Jalasati ihdahuma ila al-ukhra ja'alata taakulani luhuma nas, wakakaa mmoja akatoka nyumbani kwake akaenda kwa mwenzake, wakakaa wakawa wanakula nyama za watu. Kazi yao ni kuteta na kusengenya. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumu, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake alokufa? Chukizweni na jambo hili. Hawa wanawake hawa wakawa wametapika uvundo na usaha na damu kwa sababu ya matendo yao machafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutengeneze matendo yetu yawe safi, tuingie kwenye Ramadhani tukiwa ni wasafi, tusije tukawa mfano bimithli hatani mraatani, tusije tukawa ni mfano wa hawa wanawake wawili waloharibu funga zao kwa matendo yao yalokuwa mabaya na machafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqika almustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.